Naam, habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, anaitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo nimepata nafasi nyingine tena ya kukutana na shehe wangu hapa, Sheikh Sharif Imran, na leo kwa mara nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana na kupata elimu kubwa kutoka kwake kutokana na karma ambayo Mungu amempatia. Kwa hivyo tuko naye leo hapa na tunaendelea na muendelezo wa matukio yake. Tuliwahi kukutana naye siku kadhaa nyuma, lakini leo Mungu ametubariki tena tumeweza kukutana. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, vipi hali? Jambo bwana?
Si jambo, habari za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, mashallah, Allah ametupa nafasi tena ya kuonana, alhamdulillah.
Sawa. Mara mwisho tulipiga story nyingi sana, ukawa umenielezea namna ambavyo Mungu amekupa hii karma, uliitambuaje, ilikujaje, ukanielezea visa visanga vingi ambavyo wengine, mtu mwingine anaweza asiamini katika maisha ya kawaida, ni kuona vitu kidogo ambavyo ni vizito, lakini hatukumaliza, uko na mengi. Nataka unielezee labda, kwa sababu baada ya pale uliniambia tayari ulishaanza kufanya kazi ya Mungu na umekuwa ukiwasaidia watu wengi. Pengine baada ya pale sasa nini kiliendelea kwenye maisha yako?
Baada ya pale bwana, yaliendelea mambo mengi sana ndugu yangu. Kwanza nianze na kuwasalimia ndugu zangu wapendwa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ambao waliona clip yangu ya kwanza nilijitambulisha, naitwa Sharif Amrani, walii wa Mungu. Mungu ananipenda sana nami nampenda sana Mungu. Nirejee tena kwa kipande tulichoishia kwa kumwelezea ndugu mwandishi hapa bwana. Baada ya pale ilikuja matukio mengi mengi sana makubwa sana ya kufurahisha na ya kustaajabisha.
makubwa
Lakini kwa idhini ya Allah hapo ndani kulikuwa na mikiki mikiki mengine hadi ilifikia mahala mengine nitaka kukata tamaa, kwa sababu kulikuwa na mabomu yalikuwa yanarushwa na vile vile kulikuwa na visa vingi wanga kunifata. Lakini kwa uwezo wa Allah nilishikilia kamba ya la ilaha illallah, basi Allah akanipigania mpaka leo niko hapa alhamdulillah.
Yani ulifikia hatua ya kukata tamaa?
Yes, nilifikia kibinadamu, kwa sababu unajua kullu neema mahsud, kila neema ni yenye kuhusudiwa. Ukipewa neema basi kuna macho ya majini, kuna majini wanaona shekhe, kuna majini wanaona, lakini vile vile kuna binadamu wana macho ya kuona, wanaangalia yule fulani ana neema na majini wanawaambia vile vile binadamu, unamuona fulani yule ana neema, akija kukua yule atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kabla hajafikia katika hatua ile, mshambulieni huyo. Na kama unavyojua kuna kampeni ya mashetani wa kijini. Hii kampeni imetokea tangu zamani kutokana na mzee wao Azazil katika kuangamiza binadamu. Unaona ili kuwapeleka katika jahannam.
Okay.
Kwa hiyo ni kampeni kubwa sana katika kuangamiza binadamu. Kwa hiyo ile miongoni mwa ile kampeni nayo ilikuja kwangu mimi katika kuangamiza watu mbalimbali. Kwa hiyo na mimi ilikuja katika kunishambulia, lakini nilikuwa imara ndugu mwandishi. Nilikuwa imara, niendelea kupambana mpaka hapa nilipofikia alhamdulillah rabbil alamin. Na inshallah wakati tunaendelea kuelezana nitaelezea visa mbalimbali ambavyo vimenikuta, vimenisibu, lakini nasema alhamdulillah rabbil alamin, Mungu wangu yuko nami, Mungu wangu yuko nasi inshallah.
Sawa. Labda pengine kwa sababu visa ni vingi na vinatofautiana, Mimi nataka unipe vile vikubwa ambavyo utasema hivi, bwana shekhe, bwana kiukweli sitakaa nisahau hata mara moja.
Ndio.
Jambo lipi hasa zito liliwahi kukufika katika hii shughuli ambayo unaifanya ya kusaidia watu kwa dua na kuwaponya kutokana na changamoto mbalimbali?
Naam. Taelezea visa kama vitatu hivi. Badala ya kuendelea kuhudumia sasa, baada ya pale nilivyoelezea nikaendelea kuhudumia watu. Mashallah, Allah alitia baraka na Saudi, ninapofanya dua mashallah watu wanasema alhamdulillah.
Kwa sababu mimi wallahi natumia ulimi, Allah amenipa ulimi mashallah, alhamdulillah, Allah anihifadhi. Nilikuwa nawatibia watu mbalimbali. Sasa unajua mtu anapokuwa amerogwa, wale waliomroga wanakuwa hawataki yule mtu kufunguliwa, Hataki apone.
Hawataki apone.
Sasa mimi nimewaombea watu wengi kwa uwezo wa Allah, wameponywa na Allah. Sasa wale wachawi wakaingiwa na chuki kusema ni nani huyu ambaye anawaponya hawa watu, ni nani huyu kijana? Basi wakakaa shura na kuweza kutengeneza mashambulizi kuja kuniletea mimi. Siku moja nimelala usiku, subhanallah, nikaona mbinguni, si mbinguni, angani kuna majoka si hayana idadi Angani, Sasa ile nilikuwa naota sioti, nipo katikati.
Angani, yani umeangalia. Unaota lakini
Yale majoka yanakuja mithili ya kuja kunishambulia na anafanya kama anatoa milio.
Nyoka kabisa.
Majoka mengi, sio mmoja. Majoka yanapaa, yanatoka huko yanapotoka, yanapaa yanakuja. Lakini huku niliko kuna ukuta. Ule ukuta ni kama ndo ngao yangu mimi, Allah ameniwekea. Sasa wakati wanakuja, subhanallah, nilikuwa kuna dua nasoma nilisahau, ila kulikuwa huku upande wangu kunatoka kama vimondo. Ilikuwa ni vita vile. Vimondo vinatoka vinaenda kuwapiga wale majoka. Lakini wale majoka, astaghfirullah, ni majoka wa ajabu sana. Na wenyewe kwenye vinywa vyao wanatoa moto. Yani naruka yao ni ajabu. Si unajua joka, yani ikiruka au simba anaruka hivi. Sasa wao wanaruka, wakifika juu wanageuza kichwa hivi.
Yaani wanaruka afu baadaye wanajigeuza.
Wanajigeuza wanakuja hivi. Yani kwa idadi ya wale majoka yanafika hata 500 hivi. Subhanallah.
Wengi.
Wengi sana, afu makubwa kama anaconda. Kwa watu ambao wameangalia movie za anaconda wanajua majoka wanaruka wanakuja hivi. Basi ikawa vita kubwa. Ninavyosoma dua yale moto unatoka huku kwangu unaenda kule, wanakutana katikati ule moto na wale majoka na moto wao. Basi nalipuka pale, vita vikubwa sana. Basi nikamwomba sana Allah, vita vikaendelea, lakini sikupata jibu ile vita viliishia wapi. Lakini inaonekana vita vilikuwa vikubwa sana. Tulipoamka asubuhi, nikamweleza, alikuwa niko na mzazi wangu, nikamwambia ishakuwa balaa, kwa sababu wakati naendeleza kufanya huduma hii, mashallah, Allah aliweka ngome kubwa, haiingiliki hiyo ngome. Nikawa nasema nani anaweza kuidhuru hii ngome? Sasa badala ya kuona kuna vita kuu kama ile inakaribia ile ngome, basi mimi nikaingia kidogo wasiwasi, nikasema sasa nimekwisha. Kama kuna maadui wanaweza kunikaribia, sasa nimekwisha. Ni kina nani hawa ambao wanaweza kunikaribia? Basi nikaamka na mawazo, nikasema Mungu wangu, nimeweje? Manake mimi nilikuwa najiamini, nasema hakuna anaweza kunikurubia. Basi haya, siku hiyo, siku ya tatu, ya nne, ya tano, nikalala, nikasikia bomu limetua karibu nami.
Yani bomu kwa maana ya kishindo.
Kishindo. Yani ule mlio wake mithili yake ni kama bomu. Nyumba imetikisika. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nimekwisha. Lakini sikukata tamaa. Sasa unajua shekhe, hizi kazi tunazozifanya zina mitihani sana alhabibi. Nikasema hapana. Basi sema wacha, nikaenda kutawakal kwa Allah. Mbia Allah, nimekukosea nisamehe. Lakini vita ni vikubwa sana. Lakini kazi hii mimi sijaiomba kwako Allah, wewe ndio umenijalia na umenipa hidayah hii, basi nihifadhi. Basi Allah akanihifadhi kwa muda. Basi wale wachawi wakawa wanapiga tena mabomu, Allah aliyazuia, kukawa kuko kimya. Wakapiga mabomu ikashindikana, basi wakaja ana kwa ana,
Yani live, uso kwa uso,
live, uso kwa uso. Lakini walikuja katika hali ya kibinadamu tu. Kuja wakaniambia asalamu alaykum wa rahmatullahi. Kaja mtu mmoja, mgeni kama mgonjwa.
Yaani amekuja mtu kama mgeni nyumbani kwako,
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam habibi, vipi hali? Na muhifadhi jina lake, nalikumbuka mpaka leo.
Sawa.
Nimekuja lakini cha ajabu shekhe, hata wewe ungeogopa. Nimekuja bwana, mimi ni mchawi.
Anasema hivyo yeye.
Alhabibi, wewe unaweza kukaa naye mtu kama huyo?
Yaani mfano nimekuja hapa na kwambia shehe, mimi ni mchawi.
Mimi ni mchawi. Na akasema naam, karibu. Lazima shekhe ushtuke.
Sema karibu, sema naam, nimekaribia. Naam, mnasemaje? Manake walikuwa wanapiga mabomu hayaingii, sasa wameamua kuja anakuwa na mimi ni mchawi lakini nimekuja kutubu kwako.
Live wenyewe.
Umekuja kutubu kwangu, lesh. Inakuwaje umekuja kutubu kwangu? Ah, nimekuja kutubu kwa Allah, lakini wewe unitoe huu uchawi niliokuwa nao.
Ni mwanamume huyo mgeni.
Mwanamume si mtu mzima sana, kiumri amenizidi, ni baba fulani wa makamo. Rangi yake ni nyeusi, ana mwili mwili kidogo. Sema kanambia, embu niambie madhambi yako. Akaanza kutiririka shekhe. Anaambia mimi siku moja nilikuwa mimi ni mchawi mkubwa sana. Mimi nina bomu. Ana bomu kama lile la Rambo au la Anodi ambalo lilo anatumia kupigana vita, anapiga vita waganga na mashekhe na wachungaji.
Anasema yeye.
Anasema, na mimi nanukuu kutoka kwake.
Anapiga hilo bomu, anatumia kwa kupigania vita vya kichawi.
Anapigania kupigana vita vya kichawi kiroho.
Anawapiga mashehe na wachungaji.
Mashekhe, wachungaji, yani watu wote ambao wanashughulika katika kuwasaidia watu ambao wamesibika na maradhi ya kishetani, yeye anawapiga hilo bomu. Lakini waga usiku anatembea chini ya ardhi, chini kwa chini, na anaenda kufukua maiti. Na akienda kwenye kufukua maiti kuna kifupa hapa sisi nyuma ya kiuno kimeandikwa S, anakichukua kile kifupa, anatembea nacho, anakitia mfukoni. Anasema kuna maeneo fulani
Yaani anachukua kifupa cha yule maiti
cha yule maiti ambacho kiko nyuma, akiwa maiti, sisi binadamu tukifa kuna wengine wanasagika sagika, lakini hichi kifupa ambacho kimeandikwa S kiko hapa nyuma, kiwaga kiozagi, kiko chini ya kiuno, kati ya uti wa mgongo na kiuno, kile kinakuwa kiozi.
Kwenye uti wa mgongo.
Sasa yeye anakichukua kile, anakifanyia anachokifanyia kile kifupa, alafu anaenda, kuna maeneo fulani nilitajia, nafikiri sijui Tanga, Mkata, wapi, anaenda, kuna vijana wanamjua yeye, anasema akifika pale anambia vijana, nimekuja, neema imekuja, vijana wanamshangilia, anakirusha barabarani, basi ikija gari inapinduka.
Na hao vijana nao ni wachawi wenzake.
Vijana sio wachawi, vijana wanamjua yeye ni wanamjua, sio wanamjua kama ni mganga au ni nani, lakini wanajua akija yeye atasababisha ajali, wataanguka watu, vijana watapata mali, wataiba, ila jamaa atakachopata yeye ni damu ya majini.
Aha, kwa hao vijana ni wahuni ambao wanasubiria ajali zitokee.
Wahuni tu vijana wanasubiria ajali itokee waibe. Ushanaelewa?
Kwa akifanya hicho kitendo anafanya live, vijana wakiwa wako live hivi kabisa wanaona.
Vijana wa macho kwa mchana kweupe,
Yaani si mambo ya uchawi kwamba labda pengine kaenda kimeujiza.
anaenda vijana wanamuona wanamshangilia.
Eh bwana. Tanzania hii.
Shekhe hapa hapa aliniambia maeneo ya Mkata, humu Tanzania, yani Songwe wapi. Lakini kuna moja ninakumbuka alinieleza tena Kenya kuna sehemu alienda. Basi yule bwana, lakini Mtanzania yule bwana. Basi vijana wanashangilia na kile kifupa wanashuhudia wale vijana. Kinatoka kinatembea ta, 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 mpaka barabarani. Aje fuso la kija la maembe la nini chali. Pale pale watu wanaenda wanachukua ni msimu hela nini nini maembe nini wanakusanya. Yule jamaa anachotaka yeye ni damu ya mizimu yake. Shekhe, natisikia baridi akati ananielezea. Sikia baridi.
Anashuhudia sasa. Maanake anakiri alikuwa anayafanya.
Yaani anakiri kwangu amekuja kutubu. Sema Allahu akbar, subhanallah, Allah ana mitihani. Dunia shekhe ina mambo mazito ya alhabibi. Nikasema haya, ngoja niangalie nione. Akasema basi vijana wakawa wananeemeka, lakini mimi ni mwanadamu. Unaona? Mimi ni mwanadamu. Nitia mfukoni. Unaona? Mimi ni mwanadamu. Sasa kama mimi ni mwanadamu, haya nafanya ni mazambi, anasema. Basi siku nyingine nikaenda Kenya. Fika Kenya kijiji fulani hivi, akakutana na mzee mmoja, akaambia, akauliza, bwana kijiji hichi vipi? Mbona hapa kuna mzee mchawi? Mzee mchawi. Okay. Kauliza hivi, huyu mzee mchawi ni mchawi kuliko mimi? Basi akategesha kifupa chake. Akamtegeshea yule mzee. Yule mzee kuja chali.
Huyo ambaye anasikika ndo gwiji hapo Kenya.
Mchawi, gwiji yeye, kampiga na chini. Alafu akachukua kile kifupa akakitia kwenye kisima. Basi walikuwa wakiingia watoto mule kwenda kuchota, wanaingia wanakufa. Anasema la habibi, nimeua. Yaani najaribu kunukuu na kuvuta memory kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Nimeua sana. Kwa hiyo unasemaje? Lakini wakati ananielezea Sheikh, automatic mwili unajaa baridi.
Sema subhanallah,
Anaongea vitu vizito.
Vizito, yani hivi unavyozungumza vidogo. Alikuwa anabeba maiti, anaenda chini. Sasa shekhe namuuliza, wewe unaendaje vipi chini ya ardhi?
Yaani anatembea chini ya ardhi.
Chini ya ardhi, anatembea chini ya ardhi, ananiambia.
Achana na wale wachawi ambao tumezoea kwamba wao wanapaa, wanatumia yeye anapita chini.
Yeye Akiwa uchi wa mnyama, ana kigwaya chake anavaa, kwambia mimi nikivaa hivyo vigwaya vyangu, kwanza nina mavazi yangu maalum. Sheikh unayapata wapi? Anasema hayo mavazi ninayo nimepewa na majini, vigwaya fulani huku niko utupu, kimezungusha tu kiuno hapa, na kama vile unavyoona wale mabushmen, inapita chini ya ardhi. Sema subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah, kwa nini umemleta huyu mtu? Mimi amenikosesha raha hapa, simtaki kumuona hapa ndani ya nafsi yangu. Lakini yule bibi nikasema, najiuliza tena, lakini huyu mtu amesema amekuja hapa kutubu. Ngojea ni msikilize nione hatima yake. Basi akanambia alikuwa anaingia chini ya makaburi, nachukua maiti nabeba hapa, tunaenda kwanza. Ananiambia mimi chawi tena, anasema shekhe, mimi chawi, mimi gwiji, nimeshindikana. Nikasema du, haya. Ehe, shekhe unasemaje? Maana naona ile story ziishe. Unataka niambia sasa shekhe, kazi kwako, nimekuja ndo mimi. Fanya unachofanya, nimeona nimemkosea Allah. Kumbe yale yote alikuja kajizirisha jamaa na jiamini huyo alhabibi. Sifanye maskhara. Nikamwambia sawa, kaa pale. Kaka. Nikatawakkal kwa Allah. Nikamwambia subiri hapo hapo. Sasa nikamwambia Allah, Allah wewe ndio umenipa karama na kipawa hichi. Wallahi unaniletea watu wa aina hii. Na wewe amesema amekuja kutubu, manake ni mtoe uchawi, lakini amekuja kuomba msamaha kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake watu wanaelewe vizuri kwamba amekuja kutubu, kwamba amekuja kutubu kwangu, la. Amekuja kuja kwangu nimwombee uchawi utoke, lakini atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kamwacha pale, wakati naongea na Allah, ilishuka nguvu ya ajabu katika mwili wake. Yule bwana alikurupuka akasimama. Sema shekhe, nimepigiwa simu ya ghafla. Nimepigiwa simu ya ghafla na safiri naenda mkoa fulani, Mara sijui wapi, ila nitarejea. Shekhe, mpaka leo nilimwacha, nikamwambia nenda. Basi siri ya moyo wake alichokipata anajua yeye. Kaondoka.
Maana yake hakuwa na nia kweli ya kutubu, alikuja
hakuwa na nia ya kutubu, alikuja kupima. Lakini mwisho wa siku mimi nilitawakal kwa Allah, alichokipata aliinuka pale pale. Sema shekhe, nimepigiwa simu ya ghafla, nitarudi. Akaondoka. Sema alhamdulillah. Lakini mwingine alikuja anatoka Sumbawanga, yule bwana. Ni mganga wa kienyeji. Kuja kumbe naye kaja kupima, maana sasa wanakuja live. Unaona eh? Wanakuja live, ushaona? Wanapokuja sasa wanakuwa, maana mimi nimekuja nataka uangalie kuna jambo gani, basi mimi natawakal kwa Allah. Yule mtu shekhe alikuwa kituko, ni mzee, ni mtu mzima, ananizaa fadha kabisa. Shekhe, kuna mfuniko wa ndoo ule. Yule bwana aliuchukua kanaendesha gari hadharani kwa upe, anaburuzika uwanjani, yani watu wanamuona.
Yani kama anacheza mtoto.
Anawanga. Anaendesha gari, anaenda huko, anaenda. Sasa mimi nikawa najiuliza huyu anafanya nini? Si ajioni anachokifanya anawanga shekhe, anasota sota, anafanya vituko gani? Baadaye takriban kama nusu saa nikamshtua. Habibi, vipi? Nikamshtua, nikamgusa kwenye paja lake la uso pale, akazinduka. Imekuwaje? Anajiuliza. Imekuwa vipi? Akamwambia bwana, insha Allah wewe umekuja kufanya majambo haya majambo haya. Akasema shekhe, kuanzia leo mimi naondoka, sikai hapa kwako. Akaondoka. Tukio jingine la ajabu, nilienda nilipangisha somewhere, sipataji pia, lakini nilikuja hapa hapa mjini Dar es Salaam. Nilienda kumtibia mtu mmoja kule Kigamboni. Wafika nilikuwa na jamaa yangu mmoja ambaye mbona escort twende. Kufika pale nyumba hii hapa, kwa upande wa hapa nikamuona kiumbe
kwenye nyumba hiyo ambayo unaenda
nyumba ambayo naenda kutibia nyingine, nyumba ya pili. Kaona kiumbe lakini zombi.
Zombi? Hawa tunaona kwenye mapicha.
Hawa tunaona kwenye video hawa. Ana minywele nywele hivi yani. Yaani ana minywele yani ukimuona wewe kiumbe mwenyewe. Unaona eh? Ana minywele nywele ukimwangalia hivi. Yaani anatisha. Basi ana mikucha mirefu na nini. Mimi nikamuona, nikasema huyu nikimshtua jamaa yangu atakimbia.
Nikasoma sura fulani hivi, nikapulizia mkononi mwangu, nikamfuta usoni mwake. Nikamwambia angalia. Shehe alivyoangalia akataka kukimbia, nikamkamata mkono. Nikamwambia kuna kukimbia hapa. Ah, shehe, nikamwambia tulia, tulia. Nini? Anaanza kuogopa. Shehe naogopa, nikamwambia subiri.
Hicho kiumbe kiwa kimetulia tu kimekaa
Kinafanya fanya, yaani kinatutishia.
kama anawatisha.
Anatutisha. Sasa mimi nikamwangalia, lakini yule jamaa yangu fikra yake alijua yule ni jini. Lakini yule ni mfu ambaye walimchukua msukure.
Ah, msukule.
Ni msukure lakini hakuwa jini. Basi mimi nilichofanya nikamnyoshia kidole changu. Nikasoma mawaidha tena Ikhlas Nas Falaq. Unajua mkufu ukiushika unasimika. Alisimika kwenye ardhi yani. Kama alisimika hivi.
Yaani kama anabonyea kupotea chini.
Kama aliorojeka hivi yani. Akupotea vipi lakini kama aliorojeka kaisha. Yule bwana nikamwambia tulia, wacha mawenge. Lakini wakati naenda njiani kuna nyumba nilimkuta kibibi fulani. Wakati natokea kile kibibi kilikimbia mbio. Lakini sikuweka manani.
Chenye.
Sasa mbeleni ndo nikaona hicho kiumbe. Nilivyoona hicho kiumbe basi nikasema inshallah. Nikaingia ile nyumba kwa yule mgonjwa, yule mgonjwa kuniona naye akawa anapiga magoti, nisameheni na nini. Tuache, nikamtibia akakaa sawa. Sema alhamdulillah. Tukio jingine hapa hapa mjini Dar es Salaam, natoka zangu somewhere, nilikuwa nimepanga nyumba fulani Magomeni. Magomeni Mapipa. Saa 6 usiku. Kuna jirani anakaa chumba cha uani nje. Kuna chumba chake kwa nje kabisa. Naingia ndani nasikia milio ya fisi katika kile chumba.
Ndani ya chumba cha mtu kunalia fisi.
Chumba cha tunalia fisi. Yaani fisi si fisi, mauzauza. Kasema subhanallah. Lakini sikusikia peke yangu, nilikuwa na mwenzangu pale ndani. Anaogopa, anatetemeka tena. Yeye ndo ameanza kusikia. Tetemeka. Jasho lamtoka. Mimi nilipofika pale nikasema sasa huyu mtu anatudisturb humu ndani. Mimi nikatoka nikaenda nikagonga, gong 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 gong. Gong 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 gong. Bado analia analia. Nikaenda kaita majirani. Hebu njooni. Kwa sababu mimi ukiwa karibu na mimi mwanga akiwepo anakamatwa. Kunakuwa na ulinzi wa Allah. Sasa yule anakamatwa, kwa hiyo alikamatwa siku ile. Kaita majirani njooni, wakatoka. Wapo wani wa majirani wanajua hilo.
Watu wa hapo.
Kutoka tukio lile tukio la hadharani kabisa. Kutoka pale kaambia bwana shekhe, mnasikia? Watu wanasikia, tunasikia. Gongeni. Shehe nenda wewe. Nikamwambia mimi nikaenda kagonga gonga gonga. Wewe Ali Habibi toka humo. Ali Habibi ni bwana mmoja mtu fulani mzee wa misuli misuli hivi. Toka watu wa pwani, sijajua pwani gani yule bwana.
Watu wa pwani hao. Lakini anapenda kupendelea misuli.
Yani ni kanizidi umri lakini kama afanya babu babu hivi, mkongwe mkongwe. Shekhe katoka kinyume nyume Ali Habibi.
Eh bwana.
Katoka na wanga, yani sio macho yangu. Watu 8 10 wanashuhudia ile tukio. Toka kinyume nyume anawanga hivi. Subhanallah. Bwana, vipi? Mnasemaje? Ana ametuona. Sasa unachofanya kitu gani? Bwana unatupigia kelele huko ndani, kuna nini? Kuna vitu gani unafanya? Hamna kitu. Huko ndani bwana, toa hivyo vitu unavyofuga. Akaniangalia. Alafu wewe shekhe, wewe unajifanya sio muoga, uogope eh? Ngambia bwana shekhe, naogopa Allah tu subhanahu wa ta'ala. Akamsubiri akaingia, yani kachanganyikiwa, akaingia nyuma kwenye kichochoro. Unaona wale msukure, anapagawa.
Anaongea mwenyewe sasa.
Naongea. Akarudi. Yaani watu wanasikia wanaona tukio shekhe wazi kweupe. Mimi nikasema alhamdulillah inshallah. Basi huko na huku nikasema huyo mtu cha msingi hapa kashapata tukio hili, kwa idhini ya Allah hawezi kukaa tena. Basi akarudi ndani, akaniambia njoo huku ndani. Nikamwambia mimi siingii huko ndani. Ni si kwa maana naogopa. Nikamwambia wewe toa hivyo vitu vyako, umeweka mafisi humo. Kuna mafisi anatoka humo anaingia humo. Shekhe anaropoka.
Yaani yeye mwenyewe ndo anajimaliza.
Anajimaliza anaropoka yani. Mara anaambia wewe uogopi? Mara anapotea fahamu. Baadaye mabwana nikamwambia bwana shekhe hamna kitu, kizaizai hichi kashakamatwa huyu. Basi mimi nikamwambia twendeni tukalala, tukaenda kulala. Asubuhi shekhe kachukua virago
Na wale majirani na watu wengine wote walikuwa wanaona na wanasikia.
Shekhe, kwa macho wanaona lile tukio, na baadhi ya majirani mpaka leo namba zao ninazo, naweza kuongea nao.
Okay.
Unaona eh? Niliama pale ile sehemu. Basi mwisho wa siku alhamdulillah. Sasa tukio jingine nilisafiri mimi Sheikh, nikaenda Uarabuni Oman, nikaenda Rostak majabalini huko juu ya majabali huko, nyumba ziko kama tatu hivi, kuna msikiti mmoja, kuna mgonjwa fulani hivi, yani amekakamaa hivi viungo hivi, amekakamaa analia, piga makelele kama mbuzi. Basi nikasema kwanza nikalia kwa sababu ni mwanadamu mwenzangu, ni Mwarabu, ni Waarabu kabisa, Waarabu wale wanafuga mbuzi wale, unakula vilemba vya Kiomani kama hivi nilivyovaa mimi.
Okay.
Basi ufika pale, basi anakunywa vimiminika, hawezi kutafuna, aongee chochote. Kwa hiyo anatakiwa atibike. Alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa mzima maskini, amekusudiwa. Kwa hiyo anatakiwa atembee, arudi katika hali yake, aongee, hawezi kuongea. Shekhe, kwanza wale Waarabu hawajaniambia, kumbe wameshatafuta mashehe watu mbalimbali, hawafiki pale kwao. Yaani yule mtu akipokea simu kafatwa na wanga. Kwa sababu unajua Waarabu, tena mimi nasema watu wengi unajua Omani watu wanarogwa sana. Watu wanaenda mbalimbali huko sehemu Nigeria, Gambia, na kuchukua uchawi wanaoleta pale Omani.
Na Oman kuna uchawi mkubwa.
Kuna uchawi mkubwa Omani. Basi mimi nikasema sawa. Sasa wale wajaniambia kumbe ile nyumba hafikiki mtu, kumbe mimi ndo mtu wa kwanza. Wale jamaa walienda India wapi kumtibia yule ndugu mtoto wake Sheikh Abdallah anaitwa. Hajapata shifa bado. Basi mimi nikafika pale. Sheikh, nikafika siku ya kwanza, kwanza niishia Rustaki kidogo mjini. Alafu baadaye kumbe kanileta pale, alafu siku ya tatu nne akanipeleka Majabalini. Alafu ili nipaone, ili kumbe lengo na mazumuni anihamishe na yule mgonjwa anipeleke kule Majabalini, ndo kwao. Huku kwa mwanawe, mwana mwingine. Kanipeleka kule Majabalini. Nilipofika tu ile nyumba nilipoingia siku ya kwanza, nyumba yote ya moto shekhe. Nikaswali kwa wakati wa alasir, nikaswali kumaliza moto sielewi, nitaka nirudi kule mjini. Nikarudi. Kwa wiki akaniambia Imran, tutarudi Rostaki Majabalini. Nafsi yangu sijapapenda, nikasema hamna namna. Karudi Majabalini. Majabalini shema, Majabalini juu huko mbali. Mbali sana. Da bwana, sijui kwa nini unaishi huko shekhe. Nikaenda kule kufika nikaanza huduma kumtibia wali ni mgonjwa yule. Sija nataka kumtaja lakini sipendi kumtaja mtu hapa namtibia. Basi kumwanzia huduma usiku nimelala shehe, ilikuja kundi la wachawi.
Wachawi wa Kiomani sasa.
Wachawi wa Kiomani wale wachawi shekhe wao wale kule kuna wachawi. Mimi nimetibia shekhe, lakini kule nimekutana na wachawi. Kuja kundi katika ile nyumba. Ilinivamia ile bibi. Ilinivamia. Nataka kuniua shekhe.
Walikujaje hao na walifanya nini?
Unajua sisi tunavyoomba, tunavyopambana na vita. Na wachawi na wenyewe wakikupiga bomu likishindikana uaga wanasonga mbele kumtafuta gwiji zaidi. Wakikupiga bomu likishindikana wanaenda kumtafuta gwiji zaidi. Magwiji wapo shekhe. Basi kuja pale subhanallah, naamka asubuhi shekhe, naona nataka nife, tafarani imenivaa, amna msaada. Wa mimi ndo msaada, nimefika niwasaidie, namwambia nani? Amka pale shekhe, nikaswali sunna, siwezi kuswali. Allahu akbar, roho inanitanga. Kaenda kwenye kile kimsikiti chao, nakimbilia kwa Allah, nikamwangalia Allah, nikaangalia mbinguni, nikamwambia Allah, wewe ndio umenipa neema hii na wewe ndio umenifanya mimi nifike hapa kuja kuhudumia watu, wewe ndio utanihifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi nikashika kichwa changu nikasoma surati Yasin. Soma surati Yasin, Yasin wal Qur'an al-hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim. Basi kile kichwa nikaona relief, alhamdulillah, tahassun, sema alhamdulillah, upepo unaingia. Basi nikakaa pale nikaswali tena sunna, nikatawakkal kwa Allah, nikamshukuru Allah kwa neema zake, nikapumua, so alhamdulillah, sirudi nyuma. Hivi ni vita, taendelea kumtibu huyu mtu. Basi nikarudi siku ya pili pale, nyumba ni nyumba ile pale, mimi nikuja msikiti kidogo kizuri mashallah, msikiti cha familia. Nikarudi pale Nikaenda tena kwenda kumtibia. Basi safari hii yule mgonjwa alikuwa akiniona anaogopa, nimegeuka moto, mwili wangu wote umekuwa wa moto, Allah kati ya moto. Nikimwangalia ananiogopa, akasema alhamdulillah, Allah sasa umerejesha. Basi nikatawakali, nikatawakali, nikatawakali. Siku hiyo Walidi, nimemtaja haya. Yule mgonjwa akaongea kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na alikuwa anaongea before.
Alikuwa ni mzima, anaenda shule shekhe. Alikuwa ni mzima, lakini shekhe, Allahu akbar, subhanallah, tuhifadhi. Yule kijana tumbo lake limekuwa kama mgongo. Yaani ukiupiga nge nge, tumbo ile kote limekaza shekhe.
Yaani pagumu.
Kama mgongo. Hii mikono hii nyama hii imevutwa mpaka hapa shekhe. Imevutwa huku mguu ime Mtu alikuwa mzima anaenda shule. Shekhe akila kilichokuwa kimeniliza kama ni kimiminika, anasagiwa na brendiwa. So kwa hiyo si analia, kwa ukimpa kwa analia, si analia, kwa ukimpa analia. Ndio mwanadamu anavyokula shekhe. Na habibi. Sasa analia kama mbuzi muda wote, natakiwa ale. Kwa hiyo chakula ukikiingiza, kwa sababu analia, kwa ndio chakula kinapita.
Okay. Yaani ni kama labda mtoto ambaye hataki kula ule
Kama mtoto hataki kula, sasa mtoto si kwa sababu si analia, aweza kanyamaza.
na kuna muda ananyamaza anakula, lakini yeye muda wote ni kulia.
Anakula. Analia muda wote. Kwa hiyo ili ale inabidi utie chakula. Kwa hiyo wakati anatoa sauti huko anatia chakula, kwa kama mbuzi anakabwa, ndio chakula kinapita.
Kinaingia kwa tabu.
Mwenyezi Mungu awalani wachawi wote. Basi nikamwambia Maarabu anakuja, Imran, Walidi takallam, Walidi takallam. Nikamwambia Imran, ana farahani. Nikamwambia yani maana yake tuna furaha. Walidi takallam, Walidi takdir tatakallam. Nikamwambia inshallah. Nikamwambia Walidi kana mtania, Walidi lazima iroh Tanzania. Iroh kujua Kiarabu, roh kuenda. Lazima tazawaji. Naambia lazima kaoe kule. Namtania, anacheka. Mimi mwenyewe nimepata furaha. Waarabu wananifurahia. Shekhe anaongea. Naambia anaongea. Alhamdulillah.
Wameshindwa mashehe wengine hawajafika kabisa.
Hawaja hapa ingiliki shekhe, mimi mwenyewe hawajaniambia, ingeniambia ningejipanga. Hawajaniambia kwamba Waarabu hawakuambisha kuna kule kuna mitego, kuna mabomu. Alhamdulillah nimerudi salama. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huku na huku Walidi anatakalamu, nikamwambia sasa babake, hii nyumba kuna vita vizito, nichukue mimi twende mjini Mabela. Wanajua watu wa Omani Mabela ni wapi. Twende Mabela. Babake sema Imrani, hapana. La Imrani, sawi lajina, fanya dua hapa. Ya Abdalla, hapa kuna matatizo mazito. Walidi ameshafunguka, natakiwa nikamfungue kule. Kanambia la, nikamwambia basi mimi nachukua siku mbili tu hapa naondoka. Naenda Sweka Albatna, kuna watu naenda kuwahudumia Sweka, napo nitakuelezea kuna shida vita vizito. Maana kule nilikuwa nachukua wanakuja, yani huyu ananitoa Rostak hadi njiani, wale wanakuja kutoka Swek wanakuja wananipandisha, nashuka kwenye gari hii, napanda gari hii, naenda huko. Kwa hiyo nikija wengine tena anapiga simu na mtaka Imrani, nashushwa kwenye gari hii, napanda gari hii, naenda huko. Ndio ninavyokwenda. Kwa hiyo imefika muda wa kwenda Sweka Albatna. Nikamwambia ili utaki Walidi akae sawa, nichukue mimi na la sivyo Walidi atarejea katika hali yake. Wakafanya ubishi. Nikamwambia basi mimi naondoka, kwa sababu atakiwa aondoke hapa katika nyumba kwanza tukamweke sawa. Mimi nikamwacha Walidi anaongea, familia ukoo wamejaa, wanaitana na simu.
Wanashangaa. Sasa kwa nini baba yake alikuwa hataki sasa umtoe hapo ili ukamuombee sehemu nyingine?
Sijui shida nini, kwa sababu pale kule Mabela walikuwa wakatuchukulia apartment kwenye building niishi nikae na Walidi. Sasa labda aliona ubakhili, sababu wameenda kumtibia takriban milioni 200 wamempeleka India. Sasa kumchukua na kunipeleka kwenye apartment kwenda kumhudumia, sijajua kwa nini walikataa. Kamwacha. Kaondoka nikaenda Swek Albert, na kufika pale nikamwambia habibi karibu, lakini kuna mgonjwa wanapigana simu, wewe hujui wale wanapigana simu, kashafika kashafika kashafika.
Anaambia bwana, kuna mgonjwa ukimtibia unakufa. Yaani mimi nikimtibia yeye mimi nakufa.
Yaani manake wapo walijaribu kumtibia wakafa.
Wakafa. Na kuna wengine walijaribu wakapata balaa kubwa. Sasa mimi naambiwa shekhe, ukimtibia huyu jamaa yangu, sasa naambia mimi jamaa yangu mimi yuko kule ni Mwarabu, simtaji jina. Anaambia Imrani, huyu ukimtibia unafanya nini? Unakufa. Mimi nimeambiwa, nimekudokeza vipi? Na nikamwambia al habibi, kullu nafsi dhaikatul maut, kullu man alaiha fan, kila nafsi itaonja kufa na kila kilichokuwepo katika dunia kitaondoka, kuna kitakachobaki. Allah amenipa kazi hii, kwa nini muogope mwanadamu wakati msimamizi wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala? Mlete. Sheikh akaletwa mama, umekuja Waarabu na migari Sheikh, inatisha alhabibi.
Magari ya kifahari.
Kule Sheikh, mashallah, watu wana pesa alhabibi. Mimi nimepanda magari ya kifahari alhabibi. Mimi nimepanda magari alhamdulillah. Basi wamekuja na magari hapo, naona mpaka Sheikh kidogo nilijua hofu. Mtu mwenyewe unaambia ukimtibia unakufa, afu watu wamejazana kwamba wewe bwana akasema, kwa sababu watu wanamkataa. Sasa mimi nimekubali, watu kamkubali, twende twende twende, kaja. Namuona mama anatolewa kwenye gari, kashikiliwa kuna huku, kuna buruzwa mama mmoja hivi. Kamwangalia, kakaa pale. Kamwangalia, akasema kuna shida. Kaelezewa, wakaniangalia kijana mwenyewe ndo huyu bwana mdogo na nini. Basi inshallah mgonjwa huyo hapo, nikamwambia mweke pale kwenye kochi. Mimi nikakaa kwenye ngombe kistuli, nikakaa huko nikamwangalia. Nikatawakal kwa Allah. Alhamdulillah, mimi Allah nampenda sana. Ndio maana yeye mwenyewe ananipenda, Allah amenipigania sana. Wallahi Allah anajua siri zangu zote, anazijua Allah. Kila mtu anajua siri zake Allah. Lakini Allah amenipigania sana. Basi nikamwambia Allah kama kawaida yangu, nikatawakal kwa Allah. Waarabu hawaelewi Kiswahili, lakini nikazungumza kwa Kiswahili. Kule kinazungumzwa Kiswahili Sheikh. Kiswahili kinazungumzwa nchini Omani sana, wanajua yani nazungumza hivyo wanajua.
Okay.
Nazungumza lakini wale hawajui Kiswahili. Zungumza Kiswahili kwa sababu ukisikia Sweka al-Batna ni blood. Blood ni vijijini. Hata uko Rustaki kuna vijijini na mjini. Ni kama mikoa sijui, hata wanajua wenye wilaya sijui. Basi nikapiga vitu pale, yule mama piga vitu. Alhamdulillah, kuna jini waga anapanaga, huyo jini ndo muuaji.
Anampanda huyo mama.
Anampanda yule mama. Kisha soma anampanda yule mama, anakuambia wewe ndio umejikamilisha na kuua na kuua. Mimi nikamwambia Allah, nakuja kwako kama muda wangu umefika, na tawakkal kwako. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Natawakkal kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Nihifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuombea huyu mama, siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kwa sababu ya shetani, maadui hawa. Wewe Allah ndo mwenye mamlaka kutoa roho. Nikamwambia Allah. Basi nikamwomba Allah yule mama, kilichotokea yule jini akuja na yule mama kaamka anatembea mwenyewe, alikuwa anashikwa kuna huko anatembea, anashangaa. Imrani yamshi yamshi ummi yamshi kutembea. Aiwa, mashallah, alhamdulillah. Mama anashangaa, anatembea pale pale, alikuwa anashikiliwa anatembea.
Watu wote sasa pale wanashangaa.
Akamwambia sasa huyu kwa nimtibie tena siku ya pili. Siku ya pili kaja tena. Sasa ukishamtibia kama yule jini hajakuja kichwani, usiku utakoma. Nikamwambia Imrani alhina aruh naam, nikamwambia hiyo aruh naam. Zain shuf kif bukra, nikamwambia zain inshallah. Yani tuone kesho itakuwa vipi. Nikamwambia inshallah. Mimi nikawa nimelala zangu, nikapiga suna zangu za usiku nikalala.